Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, bado tupo na mahujaji wetu wakitupa mawili matatu ambayo yametokana na ziara yao walioifanya katika Mash'ar al-Haram na katika sehemu mbalimbali za historia ya dini yetu ya Kiislamu. Ikiwa leo ni siku ya tatu ya uwepo wetu hapa katika mji wa mtukufu wa Makka. Tulifika juzi na tukafanya umra na jana ikawa ni siku ya mapumziko. Leo mahujaji wetu wamekwenda kujionea maeneo mbalimbali kupitia ziara ambazo zimeongozwa na mashekhe wetu. Naye shekhe hapa atajitambulisha, alhaji wetu yeye ni nani, anatokea wapi, na atatupa naye mawili matatu aliofaidika nayo. Shekhe, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Ramadhan Komi Suleiman, natoka Unguja na Kashaka. Naam.
Mashaallah.
Kwa kweli nashukuru, tunashukuru sana, tumesoma mengi sana kupitia mwalimu wetu Suedi, hakuacha hata kidogo, ametusomesha mengi na tumesimama sehemu nyingi tu, ana akatupa historia tofauti tofauti, na tunashukuru kikweli Istiqama, viongozi wao alhamdulillah, tunashukuru na tunaombea Mungu kila wakati.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Naam.
Alhamdulillah, tunashukuru na kila leo baadhi ya wakati unatamani ulie kwa furaha kwa zile service tunazopewa na Istiqama na mashehe wetu na wataelewa.
Naam. Na eneo la Haram.
Alhamdulillah.
Msikitini unakwenda mwenyewe sasa hivi?
Ya msikitini tunakwenda tunakujua, manake tulipokuwepo hoteli yetu na msikitini sio mbali na haramu, unakwenda hata mara sita.
Mashaallah.
Unakwenda kutembea tu kidogo ukaliangalie tu ile hamu, alafu urudi, alafu unakwenda tena urudi.
Alafu urudi. Mashaallah.
Alhamdulillah, tunasali kule sala nyingi tu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah afungulie milango ya kheri na baraka.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Na vijana bila shaka wamesikia kwamba ibada hii inahitaji nguvu.
Nguvu kabisa ya
Kwa hivyo zile fikra za mawazo la kwamba ibada hii ya watu wazima tu, wazee, zile sio sahihi.
waziondoe, sio sahihi.
Ulivyoona wewe mzee kuja kupiga tawafu pale vipi?
Vijana kabisa itakuwa kidogo ngangare
Una sa'i mara saba.
ni tabu kidogo, lakini ukija kijana, alhamdulillah, utafanya vitu vyako vyote kiusahihi na vile vile utapata kuona mambo mengi na kusoma zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa hiyo wito kwa vijana.
Amina rabbil alamin.
Sasa hivi ndugu jamaa na marafiki wanakuona kupitia Istiqama Swahili TV, wasalimie kidogo.
Naam, naam, naam. Mimi nasalimia na alhamdulillah, tuko salama kiafya, tuko salama kwa kila kitu, na bado tunaweza na tunahitaji bado dua zenu, kwa sababu bado hatujamaliza. Inshallah tuombeni dua na sisi tutakuombeni dua kwa wingi sana, ili pate kuja hapa, mtafaidika sana na wallahi mtafurahi zaidi.
Yeah. Ahsante. Shukran sana Sheikh Ramadhan.
Alhamdulillah, rabbil alamin. Asante sana, shukran, asante sana.
Shukran sana. Allah akubariki. Kila la kheri. Naam, wapenzi watazamaji, bado tunaendelea kuchukua maoni ya mahujaji wetu wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited ambao tuko nao hapa katika mitaa ya Ajyad katika funduk ya inayoitwa Funduk Talaa ambayo iko karibu kabisa na msikiti wa Al-Haram Makki. Tunaye ustadh hapa atajitambulisha yeye ni nani katika alhaji zetu, katokea wapi na ziara hii imemfaidisha nini na ana ujumbe gani kwa wale ambao bado hawajaja katika kutekeleza hii nguzo tukufu ya Alhajj. Tafadhali Sheikh, wewe ni nani? Utawaambia watazamaji na matokea wapi?
Bismillahi rahmani rahim, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa jina naitwa Fahmi Nasr Mahmud, natokea Chukwani.
Naam. Unguja.
Ewa. Hii ni hija yangu ya mwanzo.
Inshallah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Uliota miaka mingapi mpaka imetimia ndoto yako?
Mingi ndio, alhamdulillah, alhamdulillah, mingi sana.
Alhamdulillah. Mpaka
Lakini kadari yake Allah amejalia.
mwaka huu imetimia.
Ewa, sahihi.
Alhamdulillah. Tumefika salama huku na tatizo lolote.
Wallahi safari ilikuwa nyepesi tofauti na tulivyokuwa tunasikia kwamba unapokwenda hija mikiki mikiki mingi, lakini alhamdulillah safari imekuwa nyepesi sana kwa taufiki yake Allah.
Mpaka sasa alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tunashukuru tumemaliza umra na bado tuko vizuri, tunasubiri hija inshallah.
Ya Rabbi, tufikishe tukiwa wazima wa afya tuweze kuitekeleza.
Amin, amin rabbi, amin rabbi.
Leo tumekwenda ziara na grupu letu la Istiqama Hajj.
Naam, naam.
Umeonaje ziara, umefaidika nini?
Kiukweli ziara ilikuwa nzuri na ziara imetufundisha mambo mengi, kuweza kujua historia ya Uislamu pamoja na jinsi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiupigania Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo ni ziara nzuri yenye mafunzo mengi kwa jamii ya Kiislamu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Inshallah tutafanyia kazi mafunzo hayo.
Amin.
Vijana wanatuangalia sasa, wanatusikiliza, wengine bado hawajaamua kuja kuhiji. Na ujumbe gani mfupi tu kwa wale wote waliokuwa bado hawajaamua kuhiji?
Naam. Wallahi, kama mtu Mungu amemjalia uwezo, basi fursa hii ni nzuri na ni fursa adhimu yenye ujira mkubwa, na pia ina mafunzo mengi hija, sema kweli. Ukiacha ujira wake, lakini na mafunzo ya mengi, unajifunza vitu vingi kupitia hija. Kwa hiyo kama umejaliwa uwezo na Mungu akujalia taufiki ya kufanya hija, basi fursa hiyo ni nzuri mtu kuifanya kabisa.
Inshallah vijana wamekusikia. Atakufuata kijana akwambia, bwana mimi nimeamua nataka kwenda lakini sijui nianze wapi. Unamuongoza aende wapi wewe?
Wallahi ladhim, Istiqama is the best, best of the best kabisa kabisa.
Mashaallah. Unasema kutoka hapa mwana. Bwana
Kwanza hata hoteli mashallah, huduma nzuri, tuko karibu na msikiti, 5 minutes umefika Masjid al-Haram. Alhamdulillah, alhamdulillah.
wewe unapiga pale sala zote.
Kabisa.
Mashaallah. Neema kubwa.
Naam kabisa Sheikh Sara.
Namuomba Allah atupe siha na afya tuje kutimiza inshallah ikifika mwezi nane matukio yote ya hija, lile lengo letu tulilolijia litimie inshallah tukiwa wazima wa afya na tunamaliza turudi kwetu hali ya kuwa ameturidhia na ametupa neema nyingi ambazo katuandalia kwa haji mabrur.
Amin ya Rab. Amin. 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 Amin.
Kila la kheri Sheikh wangu.
Dhambi maghfur. Asante sana Sheikh Sara.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Asante, karibu.
Jazakallahu khair.
Tupo. La jambo lolote sio na wasiwasi.
Asante sana. Asante sana.
Karibu.
Nashukuru.
Mimi jina langu Hadija Khalfani Mohamed, natokea Zanzibar kwenye grupu la Istiqama Zero. Nimejifunza mengi sana kupitia ziara ya leo, tena mengi.
Alhamdulillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah Mungu akitujalia na wenzangu waliokuwa hawajafika, naomba kwanza waweke nia na Mwenyezi Mungu inshallah nao atajalia waende kwenye ofisi yetu ya Istiqama zetu.
Muhimu sana. Ya Rab.
Tumefurahi sana kwa kweli, ziara ni nzuri sana, siwezi kuelezea sana maana naona kama nitalia kusema kweli.
Na hii ni hija yako ya kwanza.
Na ya mwanzo kwa sababu niliweka nia huu nafika mwaka wa 8.
Ni hija yako ya kwanza. Ushawahi kuja? Ya mwanzo. Mashaallah. Alhamdulillah. Mungu akupe tawfik.
Nimeweka nia hiyo na
Mungu akupe tawfik.
nilikuwa nimepata nafasi kama zinafika kama 5 hivi za kwenda Omani,
Kutembea.
kutembea, lakini nimekataa kata kata kwenda Omani. Nikasema mimi siendi kwa sababu nina nia ya kwenda Maka.
Subhanallah.
Najua wazee wangu hawana uwezo na mume wangu hana uwezo na watoto wangu hawana uwezo, lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo.
Bila shaka.
Na mimi nilimtegemea yeye moja kwa moja, naye kaniona.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Ushafahamu, huo mwaka wa 8 mimi naomba dua na kwa kumwelekea yeye, na nimefika kwa uwezo wake yeye, hakuna mwingine ila yeye.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Inshallah na nyie jitahidini kuweka nia na Mwenyezi Mungu inshallah atakufikisheni.
Waamue.
Tena mimi kama nilikuwa niko tayari kuruhusiwa na nikashauriwa, siwezi kurudi nyumbani, ningebaki huku huku kwa kweli.
Subhanallah. Allah inshallah atakupa tawfik kutekeleza hija yako kwa salama na ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Sana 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 sana. Na Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu na dua zetu zote tunajiombea sisi wenyewe, watoto wetu na wazee wetu na jamii muslimina.
Kama amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu azipokee.
Kama alivyokubalia hili akutilia tawfik, akufungulia milango mingine ya kheri mengi katika maisha yako.
Amin inshallah, amin.
Jina langu Halima Saidi Mohamed, natokea katika grupu hili la Istiqama
Istiqama. Unguja.
Unguja.
Naye mara ya kwanza pia.
Nami mara ya kwanza
Alhamdulillah. Leo tumeenda katika ziara.
na
Tupe kidogo, unaionaje ziara, imekwenda vizuri?
ziara kwa kweli imekwenda vizuri na tumefurahi sana kwa sababu tumepata kuona sehemu za historia.
Hakukuwa na tabu yoyote?
Tumepata kuona Mtume alipo sehemu alipohama.
Ama kushushiwa wahi.
Inshallah, tumefurahi
Alhamdulillah.
Kuna mengi.
si haba. Hatukufikiria kama tutayaona haya wala hatukufikiria kama tutakanyaga mji wa Maka, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu katujalia, tumefika mji wa Maka, tumetembea, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa mtukufu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tunasubiri tufanye ibada kubwa iliyotuleta ya hija.
Tujitahidi kufanya ibada na wenzetu vile vile Mwenyezi Mungu awajalie wapate bahati kama hii.
Inshallah. Shukran sana Bi Halima.
Asante.
Allah akufungulie milango ya kheri kama alivyokutimizia hili akutimizia na mengine.
Amina inshallah. Na mengine.
Mimi naitwa Arabia Suleiman,
Kutoka Unguja.
Natoka Unguja, mfanyakazi wa hospitali ya Rahma.
Mashaallah.
Tangu nimeanza kazi sasa hivi nina miaka 26.
Mashaallah.
Lakini ndoto yangu nafanya kazi, lakini nasema nataka niende na Maka, niwashughulikie wanangu, nijenge nyumba, nikae na watoto wangu na Mungu, lakini zaidi nataka niende Maka.
Naam.
Kwa hivyo Allah kanipa taufiki, kaniwezesha, maana mimi sina uwezo, lakini Allah mwenyewe ni mwezeshaji, na nilikuwa nikimuomba Allah siku zote na mimi aniwezeshe inshallah nifike Maka.
Alhamdulillah.
Ilipofika muda kawaambia mashehe nataka kwenda zangu Maka inshallah, nilichokuwa nacho nikakikabidhisha kwa mashehe. Inshallah nimefika Maka na nimefurahi kwa sababu nilikuwa nikiona TV pale, naona watu wanapokwenda kwenye Alkaba nazunguka, na mimi natamani na sasa nitafika pale, nitafika pale, naona kwa TV tu.
Alhamdulillah.
Lakini Allah akaniwezesha nimefika, na siku ya pili tu basi nilikamata Alkaba nikafurahi, maana nilikuwa na hamu nitaikamata mie ile Alkaba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Basi Allah akaniwezesha nimekamata, nikaomba dua zangu, na leo tumepelekwa ziara. Nimefurahi sana kuona uchungu Mtume alipopata tabu ya dini yetu, kuipatia tabu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa sisi tusifanyie mchezo, na sie tuwe tupate zile tabu, tuzione ule uchungu wa Mtume alipopata, na sie tuweze kuona ule uchungu, na sie tuifanyie kazi dini yetu isiteremuke inshallah.
Kuhifadhi.
Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, na wenzangu nawaomba na wao weke nia kama yangu, na waje waondokee na hichi kikundi cha Istiqama, kwa sababu kikundi cha Istiqama kina mwongozo mzuri sana, ikisha wanawajali sana wale mahujaji wanaoongoza tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia.
Alhamdulillah.
Sijaona lolote baya, isipokuwa mimi naona ni mambo mazuri tu, na wengine wote inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu awajalie na wao fursa hii waipate inshallah, na waje waende.
Alhamdulillah.
Kisha mimi sitaki hii tu, nataka niende tena inshallah. Mwenyezi Mungu anipe tena fursa mara nyingine nije tena Maka, maana bado hamu haijanisha.
Mashaallah. Mungu atakujalia.
Tafanya hii na nyingine inshallah.
Allah atakujalia.
Inshallah kwa sote,
Ahsante.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah kwa
inshallah kwa sote.
Amin.
sote, sie na wenzetu wote wenye nia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi
Amin.
Amina
inshallah.
Amin.
inshallah.
Asanteni sana, shukran sana kwa maoni yenu,
Shukran.
Asante.
na Allah atazidi kufungulieni milango ya kheri na baraka katika maisha yenu ya dunia.
Amina inshallah.
Karibuni hapa, mupo na Asa Istiqama.
Inshallah.
Lolote mtakalokuwa linakuwazeni, msisite kutuambia, sisi tupo kwa ajili yenu.
Inshallah. Inshallah.
Shukran jazila. Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Hao walikuwa ni baadhi tu ya mahujaji wetu ambao wametoa maoni yao juu ya ziara yao hii waliyofanya leo kupitia Istiqama Hajj and Umrah Services Limited katika maeneo mbalimbali ya kihistoria ya dini ya Kiislam pamoja na sira Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni siku ya tatu ya uwepo wetu hapa katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama, na programu yetu itaendelea inshallah kesho kwa kufanyika semina ya maelekezo ya ibada pamoja na mambo mbalimbali ambayo yatawahusu mahujaji wetu wakiwa katika mji huu mtukufu wa Makka, ikiwa tunasubiria siku ya Tarwiya mwezi 8 kwenda Mina na kutekeleza zile ibada zote za hija, kulitekeleza lengo kuu ambalo limetuleta hapa Makka, nalo ni kutekeleza al-Hajj katika mwaka huu wa mwaka 1447 Hijria, sawa na mwaka 2026 miladia. Tunatarajia kwamba mmewaona baadhi ya ndugu na jamaa na marafiki ambao wamesafiri na Istiqama Hajj and Umrah Services Limited. Tunawatuliza roho zenu kwamba wapo katika mikono salama. Mahujaji wote ni wazima wa afya, hakuna mwenye changamoto yoyote ya afya mpaka sasa. Wanaendelea na shughuli zao za kiibada, wanakwenda msikitini na kurudi kusoma adhkari na mambo mengine mengi ambayo wanayafanya kwa sasa chini ya usimamizi na uongozi wa baadhi ya viongozi wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited. Tunamwomba Allah atupe tawfik. Tunatarajia kwamba tutaweza kutimiza hija hii kwa ukamilifu na ubora kama ilivyo kauli mbiu yetu, safiri na Istiqama Hajj and Umrah Services Limited, kwa hija yako bora, tulivu na kamilifu. Mpaka sasa tunahakikisha kwamba mahujaji wetu wapo katika mazingira bora, mazingira tulivu, na tunatarajia kwamba watatekeleza ibada yao ya hija kikamilifu. Usikose kutufuatilia kupitia Istiqama Swahili TV, busati la elimu la hekima, kila siku ili kujua yale ambayo yanaendelea pamoja na mahujaji wetu wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited. Allah wabariki, awahifadhi na atuhifadhi sote kwa ujumla. Tukutane kesho insha Allahu taala katika kipindi hichi au channel yetu hii pendwa Istiqama Swahili TV. Allah wahifadhi wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.